Bwana ni mwema
Na neno lake ni jema.
na neno lake ni jema.
Bwana ni mwema sana.
Basi wapenzi watazamaji na wale mnaotusikiliza kupitia media hii ya The Final Warning TV, leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupatia nafasi kujifunza neno lake. Kwa kweli ni mbaraka na ni shukrani ya pekee sana. Na leo tena tutaenda kuendelea na mwendelezo wa series za siri zilizofichika. Tutaenda kuangalia sehemu ya sita. Wewe ambaye unatutazama, unatusikiliza, basi kabla hatujaanza na kuona kwamba tutaenda kujifunza kitu gani, nikukaribishe tupige magoti na kuomba ili tuanze kipindi chetu. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, asante kwa jioni hii ya pekee umetujalia kukutana mahali hapa katika sehemu ya utulivu kabisa, mahali ambapo umepachagua ili sauti yako isikike ulimwenguni kote. Tunakusihi ukatufundishe, ukatuonye, ili sote tukajiandae kwa ajili ya kurithi uzima wa milele. Tusaidie, kasaishe maisha yetu, tusafishe Bwana, ili sisi pamoja na mtazamaji wako sote kwa pamoja tukaendelee kujengwa katika kweli za neno lako. Tumaini letu utakuwa pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu ataendelea kuelezea kweli hizi kwa usahihi wake katika akili zetu. Ni kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo tumeomba na kutumaini, amen.
Amina, amina.
Basi leo tutaenda kuangalia somo la sehemu ya sita, siri za siri zilizofichika, sehemu ya sita. Na sehemu hii ya sita inasema Baraza la Nicea 2025 kwenda kukamilisha azimio la umoja. Baraza la Nicea kwenda kukamilisha azimio la umoja 2025 ndilo tutakachoenda kujifunza katika siku hii ya leo. Katika kitabu kile cha Ufunuo, tuanze hapo mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kitabu kile cha Ufunuo 13 ni sura ambayo tumekuwa tukijifunza sana, na hata wewe unakuwa ni shahidi kabisa. Tumekuwa tukiangalia sana kwa namna pekee sura hii ya 13 ya kitabu cha Ufunuo, na leo tutaenda kuiangalia tuone kitu gani hiki baraza hili la Nicea, lakini tutaenda kuona Nicea ni kitu gani na kuna umuhimu gani kujua kwamba Nicea tunapojifunza habari ya baraza la Nicea tutaenda kuona ni kitu gani hiki ambacho wamekipanga kukifanya katika mwaka huu wa 2025. Kitabu cha Ufunuo 13 na mstari ule wa 15 ninasoma kama ilivyoandikwa, nasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao, hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Kwenye kitabu cha Ufunuo tunaambiwa habari ya sanamu ya mnyama, na tumekuwa tukijifunza kwa namna pekee sana kuona kitu hiki ni kitu gani, lakini leo nitaenda kuonyesha kwa uwazi zaidi na kwa uhalisia wake, ili wale ambao wanakuwa na mashaka tunapojifunza kuhusiana na sanamu ya mnyama, tumekuwa tukiangalia kuhusiana na nini kinachomaanisha kuhusiana na jambo hili la sanamu ya mnyama, na kama ambavyo tumekuwa tukijifunza kuanzia series ya kwanza, niliwaambia series hizi ni kwa ajili ya kutuandaa kutuandaa kwa ajili ya chapa ya mnyama. Kwenye kitabu kile cha kitabu cha Pambano Kuu, naweza nikakisoma hapa kitabu chetu cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 493, na nikutahadharishe, zipo nukuu ambazo utaziona kwa skrini wewe ambaye unatazama, lakini kuna zingine nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu kukutajia kwamba unaweza ukaipata kwa namna gani, ili kwa wewe ambaye hautumii nakala ya namna hii ya Pambano Kuu unaweza ukaipata pia. Twende ukurasa ule wa 493 kwa kurasa zako za Kiswahili, kwa wewe unaotumia nakala kama hii, lakini kwa wewe ambaye unatumia nakala nyingine ya Pambano Kuu ni sura ile ya 90, sura ya 37 inayosema maandiko ni kinga. Anasema katika ukurasa wa 493 aya yake ya kwanza, anasema wakati Mungu anapowatumia wanadamu maonyo muhimu sana yanayoelezwa kuwa yanatangazwa na malaika watakatifu wanaoruka katikati ya mbingu, Humtaka kila mtu aliyepewa nguvu za akili kujali ujumbe. Hukumu za kutisha zinazokataza kumwabudu mnyama na sanamu yake zinapaswa kuwafanya watu wote kujifunza unabii kwa bidii na kwa makini ili kujua chapa ya mnyama ni nini na jinsi wanavyoweza kuepuka kuipokea. Kwa hiyo Biblia inapotuambia ujumbe wa malaika wale watatu, ukitaja malaika wa kwanza, malaika wa pili na malaika yule wa tatu ambaye kiunabii tunajua tunaishi katika kipindi ambacho ujumbe wa malaika yule wa tatu ndio ujumbe wa leo kwa wakati huu. Kwa hiyo Mungu anapotumia wanadamu maonyo, tunasoma katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14 mstari wa 9 mpaka 11. Tunaona onyo lile la mwisho, ujumbe wa mwisho wa rehema. Baada ya ujumbe ule, kitakachofuata ukisoma kuanzia fungu la 14, 15, 10 mpaka 17 utaona kinachofuata ni marejeo ya Yesu mara ya pili. Kwa hiyo wale ambao watapuuzia onyo hili utaona kwamba wataenda kupata ghadhabu, wataenda kukutana na mapigo ambayo yametajwa katika Ufunuo kwamba ni ghadhabu ya Mungu. Lakini tunajua mwanadamu anapomkataa Mungu, anapokataa rehema za Mungu, anaachwa chini ya nguvu za kuangamiza za kishetani. Kwa hiyo kinachotufanya sisi tulindwe ni kujiweka chini ya ulinzi wa Mungu. Kipindi tunapokataa tu rehema zake, tunakuwa chini ya utawala ambao unaweza kutuangamiza. Tunakuwa chini ya nguvu ambazo zinaweza kutuangamiza, na hicho ndicho ambacho kinatajwa katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo katika series hizi kama ambavyo tumeanza tangu mwanzo, ni series ambazo tutajifunza kuona kwamba shetani anatumia mbinu gani ili kuwaandaa watu kwa ujanja wake wakapokee chapa ya mnyama. Tulijifunza series ya kwanza kuhusiana na namna anavyotumia elimu ya Kikaldayo. Tulisoma Danieli 1 fungu la 3 na la 4, lakini tukaona anatumia kitu gani kingine. Series ya pili tuliona anatumia nini? Mziki. Tulisoma Danieli sura ya 3 fungu la kwanza utasoma mpaka la 6. Akatumia mziki na alifanikiwa sana. Alitumia kitu gani kingine? Alitumia chakula. Lakini kwa sehemu ya tatu tuliona jinsi anavyoingiza vyama vya siri ndani ya kanisa. Tuliona kwa upana wake ni namna gani, na leo utaona kwa upana kabisa vyama hivi ndani ya kanisa, vyama vya siri, Pathfinders, Adventurers na vingine vingi sana, Master Guide. Na tuliona kwamba hata mwanadamu kuitwa Master Guide ni kufuru, maana anayeitwa Master Guide, kiongozi mkuu ni Yesu Kristo peke yake. Lakini wako wanadamu wanajiita Master Guide na makoti wanayovaa yanawapa kiburi zaidi. Lakini tuliona mpaka sehemu ya tano kuhusiana na namna gani shetani anaandaa mfumo ambao watu wataingizwa kwa namna ambayo hawatagundua ikiwa Mungu hata watuma watu kuwajulisha habari hizo. Na nadhani wewe ambaye umefuatilia uliona kwa upana wake, na sehemu ya 4 tuliangalia kuhusiana na habari ya chakula. Sitazirudia, lakini ukihitaji kuzipata nyingi zaidi unaweza ukapitia kupitia media hii ya The Final Warning TV ukazipata nyingi zaidi. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusiana na baraza hili ambalo tumeona linajiandaa kwenda kukamilisha maazimio yao ya kuweka umoja. Umoja wa nini? Umoja wa jamii ya Kikristo. Na hicho kinachotajwa umoja wa jamii ya Kikristo, mpendwa, sio kingine, lakini ndicho ambacho tumekisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kwamba ni sanamu ya nini? Ya mnyama. Tumeona kwa upana masomo mengi yaliyotangulia, lakini nimeona umuhimu wa kukazia zaidi katika somo hili kwa sababu kuna wengi wanachanganyikiwa, kuna wengi hawaelewi ni kwa namna gani muundo huu, umoja huu wa makanisa hasa unaundwa katika wakati huu. Lakini mpenzi mtazamaji, leo tutaona kwa rehema za Bwana kupitia muda mchache huu ambao tutatafakari katika jioni ya leo, tutaona ni kwa namna gani shetani amejipanga kuhakikisha kwamba umoja huu anauweka, na kwa namna ambavyo wengi pasipo rehema za Bwana tu hatutaweza kugundua. Twende kitabu cha Luka 12. Kitabu cha Luka sura ile ya 12, Bwana aliahidi maneno haya. Kitabu cha Luka, kitabu kile cha Luka sura ya 12. Tufike hapo kitabu cha Luka sura ya 12.
Na mstari ule wa pili, neno la Bwana linasema, lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Unajua ni kwa sababu gani? Ukisoma kwenye Testimony to Ministers, vitabu vingine nitakuwa nikivitaja, wewe ambaye unaweza ukaandika pia unaweza ukanoti. Testimony to Ministers ukurasa wa ule wa kuanzia 472 mpaka 474. Ellen White mjumbe wa Mungu alionyeshwa njozi ni namna gani shetani alikaa kikao na kupanga mipango ya kuliangamiza kanisa la Mungu. Lakini ni namna gani ujumbe ule ulimfikia Ellen? Ni kupitia mawakala ambao Mungu anawaweka. Na tulisoma kwenye somo lililopita, ni kukumbushe kwenye somo lililopita tulisoma kitabu cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 523 kwamba wabunge na viongozi wa serikali wanapokaa mabungeni na kujadili vikao vyao, kuna wajumbe wa Mungu wanaingia pale, kuna malaika wa Bwana wanaingia pale. Nini wanachoenda kufanya? Wanaangalia mashauri yanayotolewa, lakini kupitia vinywa vya wanadamu wanaokubali kuongozwa na Mungu. Lakini wakati mwingine pia Mungu anatumia hata wale ambao wakati mwingine tunakumbuka hata kipindi Balaamu anataka kuwalaani wana wa Israeli, lakini Mungu aligeuza mashauri yake. Ndio kinachoendelea wakati mamlaka za dunia zinapopanga, zinapoweka sheria kwa ajili ya kuwakandamiza na kuwatesa watu wake, Mungu amekuwa akitumia wajumbe, amekuwa akitumia malaika wake kutoa mashauri yao na mapendekezo yao na kubadilisha yale ambayo wameyakusudia. Lakini kuna wengi ambao wanasema hata hayo ambayo ulimwengu unayapanga yatabatilishwa. Hapana, mpenzi mtazamaji, Desire of Ages inatuambia, lakini neema hii ina mpaka. Neema haiwezi tukaletewa muda wote tukaichezea. Neema inafikia kikomo muda fulani ambao Mungu mwenyewe ameuweka. Ndio maana hatutaweza kuwa na garanti kwamba Bwana ataendelea kufanya hivyo. Itakuwa ni kana kwamba naye pia anahamasisha tuendelee kuishi katika uovu. Hayo sio makusudi ya Mungu. Kwa hiyo tutaenda kuona ni kwa namna gani sasa shetani anavyopanga mabaraza yake. Kama hilo baraza la Nisea tutaliona ni baraza ambalo shetani ameliweka katika ulimwengu huu, na tutaona ni kwa namna gani sasa Wakristo jamii ya watu wanaoitwa Wakristo na makanisa yanayodai ni ya Kikristo na makanisa mengine ni kwa namna gani yataingizwa katika umoja ama yameingizwa katika umoja, na ni umoja huo je, umeshafanikiwa ama bado? Fuatana nami mpenzi mtazamaji, tutaenda kuona, tutaangalia baraza hili ambalo linaitwa ni baraza la Nisea. Tutaenda kuona kwamba baraza hili lilianza katika miaka gani, ili tuone kwamba wanapoenda kufanya maazimio yao ya kufikia umoja, umoja wa jamii ya Kikristo. Na nimekwambia katika mwaka huu wa 2025 baraza hili litaenda kujadili kitu fulani, tutaenda kukisoma katika website hiyo ya World Council of Churches. Kuna title hapo kama unavyosoma, anasema Nicea 2025 Living the Apostolic Faith Together Today, commemorating 1700 anniversary of the first Ecumenical Council at Nicea. Anasema kuishi utume wa pamoja leo, kusherehekea miaka 1700 ya baraza la kwanza la kiekumene la Nisea. Sikiliza anavyoendelea kusema, anasema mwaka 2025 unaadhimisha mwaka wa 1700 wa baraza la kiekumene la kwanza duniani, baraza la Nisea la 325, wakati muhimu katika historia ya imani ya Kikristo na kwa safari ya kiekumene leo. Ili kuadhimisha kumbukumbu ya mwaka huu, Baraza la Makanisa Ulimwenguni linapanga mwaka wa shughuli na makanisa wanachama, makanisa mengine, komunio za Kikristo za ulimwenguni, mashirika ya kitaifa na kikanda na taasisi za theolojia za ekumene. Kwa hiyo utaona baraza hili linalotajwa lina Nisea Lilianza tangu mwaka wa 325. Tutaenda kusoma wakati wameanza azimio lao, kitu gani waliazimiana, na wanapoenda kusherehekea miaka 1700 ya baraza hili ni kitu gani wanaenda kukiazimia kwamba wamefikia wapi, wanaweka maamuzi gani. Na kumbuka tunaangalia ni namna gani mipango hii inawaathiri watu wa Mungu, lakini ni namna gani mipango hii inaunganishwa na namna ya kuandaa watu kwenda kupokea chapa ya mnyama. Sikiliza, anasema katika moyo wa shughuli za WCC kutakuwa na kongamano la sita la ulimwengu la imani na utaratibu ambalo linalenga kuwaleta pamoja viongozi wa kanisa na wanathiolojia kutoka madhehebu mbalimbali chini ya mada isemayo umoja unaoonekana uko wapi sasa? Oh, sikiliza kuhusu masuala ya imani, umoja na utume. Kwa hiyo wanaenda kuangalia kwamba umoja unaoonekana uko wapi, umoja ule ambao tumekuwa tukiuimba uko wapi? Ndicho anachoenda kukijadili katika baraza hili. Tutaenda kuona ni tarehe ngapi anaenda kufanya kitu hiko. Twende pamoja tu, kabla hatujaenda mbele tusome katika kitabu cha Pambano Kuu. Mungu alishasema kwamba kuna umoja utatafutwa, umoja wa madhehebu, umoja wa jamii ya Kikristo, na hicho ndicho kinatajwa kwamba ni sanamu ya mnyama. Na weka akilini kabisa kwamba pambano kubwa kwa kila ambaye anatamani kuelekea mbinguni, kila ambaye anatamani kuishinda vita ambayo inakuja, ambayo tumeambiwa kila mwanadamu ni lazima ajaribiwe. Kutii ama kutotii ni lazima kutawekwa mbele ya kila mwanadamu. Ni lazima aamue kwamba atachagua upande wa kutii ama upande wa kuasi. Na utaasi kwa namna gani? Tumeambiwa vita dhidi ya sheria ya Mungu itaendelezwa mpaka mwisho wa wakati. Kila mwanadamu atajaribiwa na sheria ya Mungu ndiyo itawekwa kupambana na sheria ya mwanadamu, na mwanadamu hana nguvu ya kuweka sheria. Ni nani anayemsukuma mwanadamu kuweka sheria? Ni shetani. Kwa hiyo sheria ambazo zinatajwa ni sheria za wanadamu, ni sheria ambazo ni za shetani mwenyewe, na shetani anapinga sheria ya Mungu. Kwa sababu gani? Tabia ya Mungu imefunuliwa katika amri zake. Kitabu cha Pambano Kuu, twende hapo. Kuna mmoja ambao tumekuwa tukisoma na leo nitaisoma vizuri ili wale wenye mashaka utaenda kuona ni namna gani umoja wa makanisa unaundwa ama umeundwa. Tutaenda kuona kitabu cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 369. Kwa wewe unayetumia nakala kama ambayo nimekuonyesha hapo awali, ukurasa wa 369 aya yake ya 3. Sikiliza mjumbe wa Mungu ambavyo Roho wa Bwana alimvuvia kusema. Anasema mtawanyiko mkubwa wa imani katika makanisa ya Kiprotestanti unatazamwa na wengi kama ushahidi ulio wazi wa kutofanikiwa kwa juhudi za kupata umoja unaotafutwa daima. Kumbe kuna umoja unatafutwa daima na kuna mtawanyiko wa madhehebu na imani. Inasema kwamba ni mtawanyiko huu ni ushahidi wa kuonyesha kutokufanikiwa kwa kuweka umoja huu unaotafutwa. Sikiliza, anasema lakini kwa miaka mingi katika makanisa ya imani ya Kiprotestanti kumekuwepo kauli nzito inayopendelea umoja uliojengwa katika vipengele vya mafundisho ya pamoja. Katika makanisa ya Kiprotestanti, kumbuka makanisa ya Kiprotestanti tunazungumzia makanisa ambayo yalianzishwa katika misingi ya kupinga taratibu na mafundisho ya kanisa Katoliki, kama ambavyo kihistoria ukiandika tu historia ya Waprotestanti utawekewa vizuri. Kwa hiyo makanisa ambayo yanawekwa kuwa ni ya Kiprotestanti ni yale ambayo yanadai kupinga mafundisho na taratibu za kanisa Katoliki. Kwa hiyo utaweka hapo wa Lutheran, utaweka hapo Walokole, utaweka Mennonite, utaweka Seventh Day Adventist, utaweka madhehebu yote ambayo yapo nje na kupinga mafundisho na taratibu za Kikatoliki. Lakini utaenda kuona kwamba mengi ya mafundisho haya, mengi ya madhehebu haya hayapingi tena mafundisho ya Kikatoliki. Utaona mengi ya madhehebu haya yameshakubaliana na Ukatoliki na yana mafundisho ya Ukatoliki, na ni juhudi za kutafuta umoja unaotafutwa daima. Tuendelee kusoma hapo aya yetu ambayo haijaisha, anasema Ili kupata umoja wa aina hiyo, majadiliano ya mafundisho ambayo makanisa yote hayakubaliani nayo, hata kama ni muhimu kiasi gani, kutokana na msimamo wa Biblia, ni lazima yaachwe kabisa. Kwa hiyo ili kutafuta umoja ambao unatafutwa daima, na tumeambiwa umoja huu umewekwa katika kujenga, umejengwa katika vipengele vya mafundisho ya pamoja. Mafundisho ambayo ya utayakuta katika dhehebu hili, utakuta katika dhehebu hili, utalikuta kwa Walokole, utalikuta kwa Katoliki, utalikuta kwa Lutherani. Mafundisho ya umoja uliojengwa katika vipengele vya mafundisho ya pamoja, na utaona hapo ndipo ni namna gani umoja wa makanisa unaundwa. Sikiliza, shetani hataweza kumlazimisha Mkatoliki akasali kwenye kanisa la Wasabato. Shetani hataweza kumbeba Msabato huyu akaenda kusali Salamu Maria kwenye jengo lililoandikwa kanisa la Wakatoliki. Shetani hataweza kumchukua Mlutherani akaenda kwa makanisa akina Mwamposa. Atasema kule wanaomba kama wamechanganyikiwa, nitachanganyikiwa na mimi. Shetani hatafanya hivyo. Anakuletea mafundisho yale yale ya Kikatoliki kwenye jengo ambalo umezoelewa kwenda. Kwa hiyo mmoja huu unavyoundwa, unaundwa kwa kupitia mafundisho. Sikiliza, na tunapojifunza hata katika umoja katika Kristo, tunaunganishwa katika Kristo tunapojifunza mafundisho yake. Mafundisho ya ukweli yanatuunganisha kuwa wamoja ndani ya Kristo. Kwa hiyo mafundisho ya shetani pia yanawaunganisha watu kuwa wamoja chini ya mfalme wa giza ambaye ni shetani. Baraza la Nicea tangu 325 utaenda kuona ni maazimio gani waliyaweka, lakini ambayo pia wanaenda kukamilisha, wanaenda kuja kutathmini kwamba tumefikia wapi, tumefikia katika maeneo gani katika kujenga umoja huu tunaotafuta. Sikiliza anavyoendelea kusema, anasema mkutano huo utafanyika katika monasteri ya kale ya Saint Bishoi huko Wadi El Natrun karibu na Alexandria, Misri, kuanzia tarehe 24 hadi 28 Oktoba 2025. Anasema kuzunguka mada wapi sasa kwa umoja unaoonekana. Kwa hiyo mada kubwa, yani tunapozungumzia mada tunazungumzia theme ambayo itaenda kujadiliwa kwamba umoja uko wapi sasa. Where now is for visible unity, umoja unaoonekana uko wapi sasa? Na ndicho wanachoenda kujadili, the great theme ambayo wataenda kujadili. Sasa weka akilini, weka akilini, maana kuna wale ambao ni Waadventista wa Sabato wanasema kanisa la Wasabato haliko kwenye umoja. Huo ni uongo, na kama unaamini hivyo umedanganywa. Leo utaona kwamba ukiwa unaamini kwamba dhehebu la Waadventista wa Sabato, Seventh Day Adventist chini ya General Conference halipo kwenye umoja, mpendwa, utakuwa umedanganywa. Utaenda kuona kwa vithibitisho kabisa kwamba madhehebu yote ambayo yanadai kuwa ya Kikristo yapo katika umoja wa Kristo, na hii ndiyo inayotajwa kwamba World Council Churches ni baraza linalodai kwamba ni baraza la kuunganisha Wakristo, lakini si baraza la Kristo, ni baraza la Shetani. Na hili linawekwa kuunganisha Ukristo bandia, kujenga sanamu ya mnyama. Umoja bandia ndiyo inayotajwa ni sanamu ya mnyama. Kumbuka kipindi cha ujenzi wa Babeli ilikuwa ni njia bandia ya kuwaongoza watu kana kwamba ni njia ya kuelekea mbinguni. Yesu aliweka wazi kwamba njia inayosonga upotevuni ni pana na ni barabara, si pana tu, ni barabara, lakini ile inayoelekea uzimani kwanza imesonga, it is a rugged way, lakini pia ni nyembamba, wanaoiona ni wachache. Lakini umoja huu umejengwa na madhehebu yote na wengi wanayafurahia, lakini tutaona ni kipengele gani hasa, what is the core unifying factor of the World Council of Churches.
Ni kitu gani ambacho kinatumika kama ni kiunganishio cha umoja wa makanisa ambacho baraza hili la Nisea limekiimba tangu mwaka 325? Ndipo utakuja kugundua kwamba dhehebu je, unaloliamini lipo katika umoja ama halipo? Lakini je, sasa tutafanya nini kwa ajili ya kuokolewa katika wakati huu? Sikiliza, sikiliza anavyosema wanachoenda kufanya 2025 Nisea 2025, anasema affirming the Christian faith in the Triune God. Sikiliza, anasema kuithibitisha imani ya Kikristo kwa Mungu utatu. Kumbe baraza la Nisea litaenda kufanyaje? Wanahitaji kwenda kuithibitisha imani ya Kikristo katika Mungu wa utatu. Ni Mungu gani huyu? Tutaenda kumuona. Ni Mungu kweli ama ni shetani? Affirming the Christian faith in the Triune God. Hii ni baraza la Nisea, lakini tutaenda this Triune God ni mahali gani ambapo leo hajaingizwa? Twende pamoja mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Anasema baraza la kwanza la kiekumeni mnamo 325 lilikuwa mkusanyiko wa maaskofu wa Kikristo huko Nisea ambayo sasa ni Uturuki. Tafsiri ndogo tu hapo unaweza ukarekebisha, ni Uturuki ya leo. Anasema kama jaribio la kwanza la kufikia makubaliano katika kanisa kupitia kusanyiko linalowakilisha jumuiya ya Wakristo wote na kuthibitisha imani ya Kikristo katika utatu au Mungu utatu. Kumbe baraza hili la Nisea kuanzia 325 ndipo ambapo baraza lilikaa, wakaleta kile ambacho walikiita Nicene Creed. Imani ya Kinisene. Tutaenda kusoma mpenzi mtazamaji. Kumbe wanachohitaji kwenda kukifanya ni kuithibitisha imani ya Kikristo katika Mungu wa utatu. Ni Mungu gani huyu wa utatu? Mpendo, utaenda kuona huyu anayetajwa ni Mungu wa utatu, sio Mungu, ni shetani. Ni shetani mpenzi mtazamaji, si Mungu huyu anayetajwa, si Mungu wa mbinguni anayetajwa kwamba ni Mungu wa utatu, ni shetani. Sikiliza, utaenda kuona anasema huko Nisea Wakristo ambao wameteswa hivi karibuni na mamlaka ya Kirumi waliweza kukusanyika chini ya ulinzi wa mfalme ili kuithibitisha imani yao na ushuhuda kwa jamii inayowazunguka. Kisha kama ilivyo sasa, mwito wa umoja ukasikika ndani ya mazingira ya ulimwengu wenye matatizo, usio na usawa na uliogawanyika. Kumbe anarejea katika awali kwamba wakati wa Kristo walipokuwa wakiteswa na mamlaka ya upapa, unakumbuka ni kipindi gani? Wakati Konstantino mfalme. Zingine utakuwa ukiingia katika hiyo website utasoma vitu vingi, nimechukua tu vile ambavyo vitatufanya tuelewe zaidi. Anasema kwamba waliteswa na utawala wa Rumi. Unakumbuka kipindi kile ambacho Konstantino mfalme, na wamemwelezea. Zipo video unaweza ukaingia ukiandika YouTube Nicene 2025 wanakuletea wako maaskofu ambao wamewekwa kabisa kuelezea jambo hili. Wanasema waliteswa, na unajua 321 ndio wakati ambao Konstantino mfalme amepitisha sheria ya lazima. Sheria gani? Ya kuabudu siku ya Jumapili, na ndipo Wakristo waliteswa. Baada ya kuteswa ndipo anasema walikusanyika kuazimia tufanye nini sasa? Wakaweka Mungu huyu wa utatu, kwamba sasa wote tuunganishwe na huyu Mungu huyu wa utatu. Lakini tutaenda kusoma kwenye Biblia, huyu Mungu anamtambua, Mungu anatambuliwa kwenye Biblia, huyu Mungu ambaye anaenda kuithibitisha imani hii ya Kikristo. Je, anatambuliwa na Biblia? Ili tuone sasa kama ni kiunganishio cha umoja huu wa makanisa. Umoja wa makanisa umewekwa kuunganishwa na Mungu huyu wa utatu. Je, wale wote ambao wataamini huyu Mungu usalama wao utakuwa wapi? Sikiliza.
Wakati wa kuhojiwa, huyu ni mwanasaikolojia anaitwa Profesa. Unaweza ukamwona huyo mwanasaikolojia anaitwa Profesa Sandra, mchungaji daktari Profesa Sandra, na ni wa kike. Ni ajabu. Unaweza mengine tungoja leo, sio somo la leo. Anasema sikiliza, mwanasosiolojia wa kiekumene anaakisi mkutano wa baraza la makanisa ulimwenguni kuhusu umoja, na huyu ndiye ambaye ni moderator kama utaona mbele hapo ametajwa kwamba ni moderator wa baraza hili, wa mkutano huu ulioandaliwa wa Nisea kufanyika 2025, ni moderator. Sikiliza alichokuwa akisema. Anasema hiyo tumeshaisoma. Anasema kongamano la Baraza la Makanisa Ulimwenguni WCC mwaka 2025 nchini Misri ni kukusanya mila kuu ya Kikristo ili kuchunguza jinsi makanisa yanavyoweza kuitana kwenye umoja unaoonekana. Jinsi gani makanisa, hakuna kanisa litaachwa hapa, madhehebu yote yatachunguzwa, ni jinsi gani yataitwa kwenye umoja unaoonekana, visible unity. Hawataki umoja tena ule wa vificho, umoja unaoonekana. Where now for visible unity. Kumbuka hiyo ndo theme yao, ndicho the title, yani ndio mada kuu wanayoenda kuijadili kwamba where now for visible unity, uko wapi sasa umoja unaoonekana? Na ndicho wanaenda kuangalia sasa, umoja huu unaoonekana makanisa yote tumeufikia wapi? Anaendelea kusema, anasema hivi, wakiongozwa na uzoefu wa kanisa la kwanza kulingana na mmoja wa wapangaji muhimu wa tukio hilo. Na huyo dokta ambaye nimekuonesha, na hili litakuwa ni kongamano lao la sita, ndiye ambaye anatajwa kuwa atakuwa ni moderator katika kikao hiki, katika baraza hili wanaloenda kulifanya 2025. Nini wanajadili? Uko wapi umoja unaoonekana? Kumbuka umoja huu wa madhehebu ya Kikristo, na tunapozungumzia madhehebu ya Kikristo, umoja tumeona unatafutwa kwa mafundisho. Ni nani ambaye atabadilisha mafundisho yake kumfuata mwenzake? Biblia imetuambia mnyama anayetoka baharini ambaye ni mamlaka ya upapa anafananishwa na chui kwenye Ufunuo 13 fungu la 2. Lakini kwenye kitabu cha Yeremia inatajwa kwamba chui hawezi kubadili nini rangi ya madoadoa yake. Pambano Kuu inasema Roman Catholic cannot change, haiwezi kubadilika. Haisemi will not change, no, inasema cannot change, yani hawezi kabisa. Kwa hiyo ni nani atabadilisha msimamo ili kumwendea mwenzake? Sikiliza, tutasoma hapa katika kitabu cha Pambano Kuu, ni nani atamwendea mwenzake kubadilisha msimamo ili kuona kwamba umoja huu ili uundwe ni lazima kuleta mafundisho ya pamoja, na ni nani atakubali kuachana na mafundisho yake ili kumwendea mwenzake? Kwa sababu tumeona umoja huu, majadiliano ya mafundisho ambayo makanisa yote hayakubaliane nayo ni lazima yaachwe kabisa, hata kama ni ya muhimu kiasi gani. Ndio maana utaenda kuona kuna mafundisho leo hata ndani ya kanisa lako, ukihubiri tu utaamsha vita, lakini ni heri vita ila ubiri. Wapo wachungaji wengi wanafukuzwa kazi kwa ajili ya kuhubiri mafundisho, na leo tutagusia baadhi. Huenda ndio haya ambayo yanatajwa ni unifying factor of the World Council of Churches. Sikiliza, baraza lao hili la sita wanaamua kitu gani? Anasema kwa hiyo kongamano hili la sita la ulimwengu litajaribu kukabiliana na masuala yanayotukabili leo kwa baadhi ya maswali yale yale kuhusu imani yetu na jinsi tunavyoishi maisha yetu kama makanisa na jinsi tunavyoweza kuitana vyema zaidi kwenye umoja wa Kikristo. Kwa hiyo kongamano hili wanaenda kujadili, jamani, sisi sote ni Wakristo. Sisi sote ni watoto wa baba mmoja. Baba yetu ni Ibrahimu. Sisi sote tunamwamini Mungu mmoja. Taenda kuona ni hapana, mpenzi mtazamaji. Huyu Mungu anaenda kuthibitishwa, Mungu wa utatu si Mungu wa Biblia. Ni shetani huyu, sio Mungu. Huyu ni shetani katika kificho, na ndiyo ambaye anaenda kuthibitishwa kwamba madhehebu yote mmeshathibitishwa na shetani. Nitaenda kusoma tumekuwa na kawaida The Final Warning TV tunasoma, hatutaweza utachukua maneno tu, tunatumia muda mwingi kuchunguza haya mambo ili wale ambao tunajua ni scoffers, rafiki zetu muda wakiona vitu kama hivi wao ni kutukana. Hao tunawafurahia sana, nafurahi sana ninapotukanwa, ni njia mojawapo pia ya kufurahi. Sikiliza, na wewe ukitukanwa usichukie, haitasaidia ukichukia. Wanaenda kujadili kwamba umoja huu umefikia wapi, na ni kongamano la sita, na kitu gani kingine wamekiweka kusisitiza umoja huu. Wameanzisha wiki ya maombi, na nitaenda kuonyesha kitu cha ajabu sana. Wiki ya maombi kuombea kwamba baraza hili likafanikiwe, baraza hili likafikie mahitimisho yake. Sikiliza, anasema wiki ya maombi kwa ajili ya umoja wa Kikristo 2025 inapokaribia, WCC inatoa nyenzo mbalimbali. Kwa hiyo kuna wiki ya maombi kwa ajili ya umoja wa Kikristo 2025. Mpendwa, utaweza kuona kwamba ni wapi tumefikia. Wale ambao wanadhani tuna muda wa kupoteza, we have no time to lose. Hatuna muda wa kupoteza kabisa. Muda ambao umesalia wengi, unajua tunavyozidi kwenda, tulisoma kwenye kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho inayosema kwamba kipindi hicho wengi walikuwa wakilalamika kwamba tuliamini haya mambo yatakuja, lakini hatukujua kwamba yangekuja kwa ukaribu kiasi hiki. Wengine watasema wewe mlijua, mbona hamkusema? Sisi tulikuwa hatujui, na ndio maana tunawajulisha. Anasema wiki ya maombi kwa ajili ya umoja wa Kikristo itafanyika kuanzia tarehe 18 mpaka 25 Januari, na makanisa na jumuiya za Kikristo duniani kote zinaalikwa kutumia nyenzo za wiki ya maombi kwa ajili ya umoja wa Kikristo 2025 katika lugha 7 ikiwa ni pamoja na toleo linalofaa na watoto. Utaona kwamba kuna wiki ya maombi inaanza tarehe ngapi? 18. Na katika ratiba ya General Conference, utaona kabisa tarehe 18 mwezi wa kwanza inasoma nini? Siku ya uhuru wa dini duniani. Shetani hachezi mbali. Ratiba zile ambazo zinaimbwa kule zinaenda sambamba kwa kificho. Wiki ya maombi, sikiliza, wiki ya maombi kwa ajili ya umoja wa Kikristo. Nyenzo zinapatikana katika Kiingereza, Kijerumani, Kifaransa, Kihispania, Kiitaliano, Kireno na Kiarabu kwa ajili ya ukumbusho wa mwaka wa 2025. Toleo la nyenzo ambayo ni rafiki kwa watoto yenye kichwa kuombea pamoja kwa kuomba pamoja kwa Mungu wa pamoja. Sikiliza, kuomba pamoja kwa Mungu wa pamoja imetayarishwa kwa ajili ya kaya, shule na ibada za makanisa ambapo watu wa umri wote wapo. Kwa ajili ya kaya, familia, kwa ajili ya shule, kwa ajili ya ibada za makanisa yote. Kuombea umoja kwa Mungu wa pamoja. Mungu gani? Wa utatu. Kwa sababu ndiye Mungu ambaye anaimbwa katika makanisa ya Pentecostals, anaimbwa katika makanisa ya Roman Catholic. In fact, Roman Catholic ndio waasisi wenyewe. Anaimbwa katika kanisa la General Conference SDA, Waadventista wa Sabato chini ya General Conference, na yenyewe inaimba na wenyewe wanaimba Utatu Mtakatifu. Na hata wapo baadhi ya matengenezo pia wanaimba Utatu Mtakatifu. Kumbuka lesoni iliyopita ya SDA, lesoni iliyopita ya Waadventista wa Sabato, somo la 11, wiki nzima ilikuwa ni kujifunza kuhusiana na Utatu Mtakatifu. Sikiliza, hii ni kiunganisho cha umoja wa makanisa, na wote ambao wataamini kulingana na hicho, utaenda kuona kwamba ni ibada ya sanamu. Leo wengi wanaabudu sanamu kwa kificho.
Sikiliza, mjumbe wa Mungu katika kitabu cha Testimony for the Church, Shuhuda kwa Kanisa, gombo lile la 5 ukurasa wa 173 aya ya 4, anasema hakuna vihekalu vya nje vinavyoweza kuonekana, huenda kusiwe na sanamu ya kutazama, bado tunaweza kuwa tunaabudu sanamu. Sanamu gani? Anasema maelfu wanadhana potofu juu ya Mungu na sifa zake. Kwa hakika wanamtumikia Mungu wa uongo kama walivyokuwa watumishi wa Baali. Je, tunamwabudu Mungu wa kweli jinsi anavyofunuliwa katika neno lake, katika Kristo, katika asili? Au je, tunaabudu sanamu fulani ya falsafa iliyobuniwa mahali pake? Tunaabudu kitu gani? Je, tunamwabudu Mungu kama alivyofunuliwa katika neno lake, katika Kristo? Biblia inasemaje? Kitabu cha Yohana 17 fungu la 3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue nani? Wewe. Nani? Mungu pekee wa kweli na Kristo na Yesu Kristo uliyemtuma. Huo ndio uzima wa milele. Haupo katika utatu, haupo katika Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe kwanza, Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ni nani anatajwa katika Biblia? Ambaye anatajwa ni Mungu pekee wa kweli. Kitabu cha Korinto, tufike hapo. Kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 8, wa Korinto wa kwanza 8 mstari wake wa 6. Sikiliza, anasema lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Anasema aliye Baba ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Biblia inatambua kwamba tunaye Mungu mmoja, lakini sio utatu, ni Baba ambaye yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo. Ndio maana inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, wakujue wewe Baba na mwana wako mpendwa Yesu Kristo uliyemtuma. Sio Mungu Mwana, sio Mungu Roho, sio Mungu Baba. Hili ni fundisho la kipagani lililoundwa, lililosukwa na shetani mwenyewe, na kimsingi ndio fundisho lililowekwa kuunganisha makanisa, na hakuna dhehebu halifundishi fundisho hili. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba tunaweza tusiabudu sanamu inayoonekana, lakini tukawa tunaabudu sanamu ya falsafa. Nitasoma baadhi ya vitu vingine, utaona ni kwa namna gani leo makanisa mengi yanaabudu sanamu ambazo zinatajwa ni sanamu za falsafa. Tutaenda kuona vizuri katika siku hii ya leo. Sikiliza, tumeambiwa kwamba maombi haya yatapelekwa katika kaya, mashule na katika ibada za makanisa mbalimbali. Kaya, katika familia, katika mashule, kuwekwa katika familia na maombi na sheria za upapa ziingizwe mpaka ndani ya familia. Ndicho ambacho kinaenda kufanyika mashuleni, kitaenda. Usahau series ya kwanza tuliona haya mambo yanaunganishana kabisa na jinsi ambavyo tunaenda kuangalia mbele ya safari. Sikiliza, anasema huko Nisea Wakristo ambao walikuwa wameteswa hivi karibuni na mamlaka ya Kirumi waliweza kukusanyika chini ya ulinzi wa mfalme ili kuthibitisha imani yao. Hii tulisoma mbele, naomba niruke ili tusipoteze muda. Anasema maadhimisho haya yanatoa fursa ya kusherehekea na kutafakari juu ya uthibitisho wa imani katika imani ya Nikea, Nicene Creed, utume wa upendo wa Mungu wa utatu, Triune God. Anasema na matokeo yake kwa ushuhuda wa pamoja na huduma ya makanisa, na inatoa fursa kwa wengine kuuliza kwa upya Nisea inamaanisha nini kwa makanisa na Wakristo wa leo, kwamba inatoa fursa makanisa yote yaulize hii Nisea ina maana gani, nao watajibu tuko hapa as a unifying object, kama kiunganishi cha makanisa. Watauliza mnaunganishaje makanisa? Tunaunganisha kupitia mafundisho ya pamoja. Fundisho gani hilo? Mbona sisi hatupo? Watasema utatu, Utatu Mtakatifu kama linavyofundishwa katika makanisa mengi.
Ni fundisho ambalo liko kinyume na Biblia. Sikiliza, ambayo utakuwa na maswali zaidi, namba za simu zinawekwa, huwa mwisho wa somo zinawekwa, usiogope kuuliza kwa sababu ya muda. Pia hatutaviangalia vitu vingi sana, lakini ukiwa na swali usisite kuuliza. Anasema hivi, tumemsoma mwanasaikolojia huyu, tumemsoma mwanasaikolojia ambaye anaelezwa kwamba anaelezwa atakuja ndiye ambaye ni moderator, tumemsoma. Anasema ili kusali pamoja kwa ajili ya umoja kati ya makanisa kwa mwaka mzima, sala na tafakari za wiki ya kuombea umoja wa Kikristo 2025 zilitayarishwa na ndugu na dada wa jumuiya ya watawa wa Bose kaskazini mwa Italia. Utaona sala ambayo imetayarishwa kwenda kusali kwa ajili ya umoja wa Kristo imeandaliwa na watawa. Kwa hiyo utaona kwamba pasta ambaye tunamfahamu, Pasta Mbwana alisema kwamba alisema vizuri, alisema kwamba sisi hatupo kwenye umoja wa makanisa ya Kristo, ila tuna observer wanaenda kule.
Niseme kitu, mtasikia kwenye mitandao media, kanisa limekubaliana na Papa. Papa amefanya kitu kifulani ya Wasabato. Msikubali conspiracy theories. Thibitisheni, thibitisheni. Kanisa tuna mafundisho ya wazi kabisa yanayotuonyesha kanisa la Roman Catholic ni nini katika unabii. Kanisa haliwezi kukiuka na kwenda kushikana mkono huko. Kanisa la Wasabato hatuko kwenye chama cha umoja wa makanisa, ila tuna observers tunaowatuma wasikilize mambo yanayojadiliwa ni nini, wana mipango wanayoifanya ni nini, kwa sababu lazima tuwe na akili ili tujipange. Wanapojipanga na sisi tujipange, kinachokuja ni nini, kanisa lisitembee gizani. Kwa hivyo tuna observer status kwenye Umoja wa Makanisa. Kazi yetu si kushiriki maamuzi, ni kusikiliza tu wanasema nini, wanaamua nini, wanapanga nini. Na tukirudi, akirudi anaambia kanisa, jamani, nimesikia hiki, nimesikia hiki, nimesikia hiki. Sisi si wanachama, sisi si memba wa Umoja wa Mataifa, lakini tuna mfanyakazi wa kudumu pale ofisini ambaye kazi yake kila siku yuko Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa unajadili nini? Wana mipango gani itakayoathiri kanisa na dini na uhuru wa dini? Kwa hivyo yuko pale, lakini yuko pale kuangalia, kukutana na mabalozi wa nchi mbalimbali, kuzungumza nao mambo yanayohusu kanisa.
Sikiliza, ni uongo. Kwa sababu gani? Nitaenda kukusomea. Je, ndani ya kanisa tunaaminije kuhusiana na fundisho hili ambalo limetajwa ni kiunganishi cha makanisa? Fundisho ambalo limetajwa kwamba 2025 Oktoba wanaenda kuithibitisha imani ya Kikristo. Fundisho hili linafundishwaje ndani ya kanisa? Sikiliza, wachungaji wengi wanadanganya washiriki, lakini hapa uongo utawekwa wazi ili yule ambaye ana macho ataona, na usiulize wewe ni nani. Wewe fuata ujumbe ambao utakusaidia kuokolewa. Twende tukasome katika iwe njoo muda jamani, muda njoo. Utaona katika kanisa inafundishwa kwa namna gani, ili uone kwamba hiki ambacho kinatajwa kuunganisha makanisa ndani ya kanisa kinafundishwaje leo. Anasema kanuni ya kanisa, mwongozo wa toleo la 2020, sahihisho la 2022, ukurasa wa 224 ya PDF ya no hard copy ambayo unaiona katika picha yako hicho kitabu. Anasema hivi, kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele. Mungu hapatikani na mauti. Mungu Mungu hapatikana mauti, ni mwenye uwezo wote, anajua yote, yuko juu ya yote, yupo wakati wote. Hiyo ndio ambayo inafundishwa ndani ya kanisa na katika mwongozo. Sasa tuone ni namna gani kanisa la Katoliki na lenyewe linafundisha, halafu tuone Biblia inafundisha kwa namna gani. Halafu wewe utaona kwamba je, kanisa hili liko kwenye umoja ama halipo? Nakumbuka umoja hautabeba, haitabadilisha jina la kanisa, jengo likaandikwa kanisa la Wakatoliki alafu anaenda wa Sabato. Shetani hataenda hivyo. Linaandikwa jengo la Waadventista wa Sabato, lakini ni mafundisho ya nani? Ya Wakatoliki. Catechism of Catholic Church paragraph 234, sikiliza anavyosema, anasema kuna Mungu mmoja. There is one God who has three persons, Father, Son and the Holy Spirit. Each person is God, yet there is still one. Huku ni kuchanganyikiwa. Anasema kuna Mungu mmoja mwenye nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mmoja ni Mungu, lakini bado ni mmoja. Hivi inaeleweka kweli? Yaani viazi vitatu uvijumlishe unapata kiazi kimoja. Huku ni kuchanganyikiwa jamani. Vitu ambavyo ni rahisi, Biblia inafundisha. Tumesoma kitabu cha Korinto, tuna Mungu mmoja aliye nani? Baba. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo. Tunatafuta kitu gani kingine tena? Na huwa nawapa challenge, hata wewe nakupa challenge. Wengi wanaomplace Mungu leo pale. Ukisoma katika vitabu vingi vya roho ya unabii, Wazee na Manabii, The Story of Redemption, Hell Lightings, Pambano Kuu, vingi kabisa vinasema dhambi ilianzia kwake yeye ambaye alikuwa wa pili baada ya Kristo, aliyemfuata Kristo ndiye dhambi ilianzia kwake. Kwa utaona alikuwa baba, akafuata mwana, alifuata Lucifer. Huyu anayetajwa ni Mungu Roho anakuwa katika nafasi gani? Hiyo ni changamoto ambayo utaenda kuitafsiri wewe mwenyewe. Anasema katika mwandishi mmoja huyu anayeitwa BB Beach and Dr. Lucas Visha walisema maneno haya, ambao hawa ni watu wanaohusika na secretariat ya WCC. Sikiliza alichokisema. Anasema makanisa washiriki wa Baraza la Ulimwengu la Makanisa na la ulimwengu la ulimwengu la makanisa na Waadventista wa siku ya saba wako katika makubaliano juu ya makala ya msingi ya imani ya Kikristo iliyokuwa imeelezwa katika nembo tatu za kale apostolism. Anasema nembo tatu za kale unaweza ukaisoma. Anasema makubaliano haya yanadhihirisha katika kukubali kusivyo sheria kwa fundisho la utatu. Waliweka makubaliano na makubaliano ya kuthibitisha kwamba kanisa hili na lenyewe lipo katika jamii hii ni kukubali fundisho ambalo halipo na msingi wa Biblia. Fundisho gani? La utatu. Hakuna kingine. Ndio maana tunaambiwa kwamba tunaweza tukaabudu sanamu ambayo sio ya kuonekana kwa picha, ni fanaa sanamu ya falsafa. Na hii ndio sanamu ambayo wengi leo wanaiabudu wanapoamini tu kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele. Biblia haitambui hilo. Biblia haitambui kwamba kuna Mungu mwenye nafsi tatu. Biblia inasema kuna Mungu mmoja aliye Baba. Ndilo fundisho la Biblia ambalo lipo wazi kabisa, haihitaji kutumia nguvu, kutumia mfano wa mayai sijui na maganda mangapi, haihitaji hilo. Ni fundisho ambalo liko wazi kabisa ndani ya Biblia. Kitabu cha Pambano Kuu. Sikiliza kitabu cha Pambano Kuu, mjumbe wa Mungu anavyosema tunapoelekea mwisho wa somo letu. Kitabu kile cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 483, kitabu cha Pambano Kuu 483 aya yake ya kwanza anasema aya ya kwanza kitabu cha Pambano Kuu anasema, kwa kukataa ukweli wanadamu wanamkataa Mungu ambaye ni muasisi wake. Kwa kukanyaga sheria ya Mungu wanakataa mamlaka ya Mungu mtoa sheria. Ni rahisi sana kutengeneza sanamu ya mafundisho na nadharia za uongo sawasawa na kutengeneza na kunakshi sanamu ya mti na jiwe. Kwa kueleza visivyo na kutafsiri vibaya sifa na tabia ya Mungu, shetani huwafanya wanadamu kumwelewa Mungu kuwa na sifa mbaya. Kwa wengi sanamu ya falsafa inasimikwa na kutawazwa mahali pa Yehova, wakati Mungu aliye hai kama anavyofunuliwa katika neno lake anaabudiwa na wachache tu. Sikia, maelfu ya watu wanaabudu kitu gani? Wanaabudu viumbe huku wakimkataa Mungu wa viumbe. Wakati wanadamu wengi wanaabudu Mungu huyu anayetajwa ni wa utatu, lakini huyu si Mungu, ni shetani. Vita katika ulimwengu huu upo kama katika si kundi la Mungu, ni kundi la shetani. Ndio maana madhehebu leo yako mengi, lakini at the end of time yataishia katika makundi mawili tu. Aidha uchague katika kusimama kundi chini ya Mikaeli au chini ya mfalme wa giza. Makundi mawili tu, hakuna nguvu tatu nne zinashindana, ni nguvu mbili tu. Sikia, hakika leo ipo ibada ya sanamu katika ulimwengu wa Kikristo. Ni kweli kabisa, ipo ibada ya sanamu katika ulimwengu wa Kristo katika mtindo tofauti kama ilivyokuwa katika katikati ya Israeli ya zamani katika siku za Elia. Mungu wa watu wengi wanaojidai kuwa na hekima, wanafalsafa, watungaji wa mashairi, wanasiasa, waandishi wa habari, ni Mungu wa kutengenezwa na kufanyaje na kunakshiwa. Anasema wa vyuo vingi vikuu na hata baadhi ya taasisi nyingi za theolojia ni Mungu anayezidi bahari kidogo tu, Mungu jua wa Foeniki. Utaona Mungu huyu wa utatu anashangiliwa hata na wanasiasa. Wanasiasa wanamshangilia kwa sababu gani? Ni Mungu ambaye si Mungu wa mbinguni, kwa sababu wanasiasa wanakataa maelekezo ya Mungu. Lakini kwa namna gani huyu Mungu anamkubalia? Si Mungu, ni shetani. Na utaona katika madhehebu mengi yanayodai ni ya Kikristo yamekubaliana na sera hizi, lakini kitu gani hasa kilicholengwa hapo? Ni uundaji wa sanamu ya mnyama. Na utaona vita kubwa, jaribu kubwa kwa watu wa Mungu katika wakati huu, si chapa ya mnyama, ni sanamu ya mnyama. Ndio maana tulisoma katika somo lililopita kwamba sanamu ya chapa ya mnyama tunaikataa sasa hivi. Tulisoma katika kitabu cha Early Writings sura ile ya 15 kwa nakala za Kiswahili, lakini sura ya 14 kwa nakala za Kiingereza, kwamba wale ambao watakataa chapa ya mnyama ni lazima waseme sasa hivi, la, hatutajali sheria ya mnyama. Kwa sababu gani? Leo ndio tunaamua, na maamuzi yetu ndio ambayo yatatubadilisha hata tunaishije. Ndio maana tuliona kwamba kupitia lifestyle zetu leo tunajizirisha kwamba tutaikubali ama tutaikataa sheria ya mnyama. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyotushauri katika kitabu kile cha Christian Service, Christian Service 326 aya yake ya kwanza, anasema nimeagizwa kuwaambia watu wetu tumfuate Kristo. Na mimi nimeagizwa kuwaambia wale ambao wanatamani kuishi kwa kufuata maelekezo ya Mungu tumfuate Kristo. Anasema usisahau kwamba yeye ndiye awe kielelezo chetu katika mambo yote. Kristo to be our pattern in every sense. Lazima Kristo awe kielelezo kwetu katika mambo yote tunayoyafanya. Anasema kwa usalama wetu tunaweza kutupa mawazo hayo ambayo hayapatikani katika mafundisho yake. Kwa usalama tu tunaweza kutupa hayo yote, mafundisho yote ambayo Yesu alisema kila pando ambalo halijapandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila fundisho ambalo halijawekwa na Kristo litaondoshwa. Na wale ambao wanatafuta kuokolewa hawataamini mafundisho haya ya uongo. Na ikiwa mchungaji utafukuzwa ajira, ni heri ufukuzwe, lakini usiamini miungu hii, ibada ya sanamu. Unapoamini kuna Mungu mmoja mwenye nafsi tatu, alafu Biblia inasema kuna Mungu mmoja aliye Baba, unaabudu sanamu. Na utaona kiapo namba 1 ndani ya kanisa la Sabato ni lazima umkiri huyu Ni lazima ukiri kukubaliana na ibada ya sanamu ndipo ukaingizwe katika kisima. Mpendwa, ule si ubatizo, ni kuogeshwa, ni kulowekwa tu. Hauna maana tena pale, kwa sababu hakuna nguvu ya Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Unabatizwa chini ya ibada ya sanamu. Sikiliza, anasema ninatoa wito kwa wachungaji, ninatoa wito kwa mchungaji, wewe ambaye unanitazama, ninatoa wito kwa wainjilisti, ninatoa wito kwa wahubiri, ninatoa wito kwa wahudumu, kwa wazee wa kanisa, ninatoa wito kwa washiriki, ninatoa wito kwa wachungaji au wahudumu wetu kuhakikisha kwamba miguu yao imewekwa kwenye jukwaa la ukweli wa milele. Ninatoa wito kwa wachungaji kuhakikisha kwamba miguu yao imewekwa katika kweli, katika jukwaa la ukweli wa milele. Usisimame katika jukwaa ambalo linacheza cheza, halina msingi chini. Simama juu ya mwamba Yesu Kristo, ambaye hajajengwa katika Mungu huyu anayeenda kuthibitishwa mwezi wa 10. Na utaenda sijasema kinaenda kutokea nini, lakini usisahau mwanzoni kule nini kilitokea. Baada ya kukubaliana, nini kilifuata? Mateso kwa Yohana Mbatizaji. Huenda ikajirudia, maana Biblia inasema historia inajirudia, lakini uelewe kwamba tumefikia wapi. Anamalizia kwa kusema maneno haya, wengine wako hatarini katika swala hili. Wako wachungaji wengi wako hatarini katika swala hili. Wako wainjilisti wengi wako hatarini katika swala hili, ambao hawako tayari hata kuelekezwa. Na mpendwa, mimi binafsi sina muda wa kupoteza kwa ajili ya kubishana na mtu, sina huo muda. Na ikiwa utahitaji kupiga simu kwa ajili ya kubishana, ni heri usipige, sina muda wa kubishana na mtu. Ikiwa unahitaji kujifunza kueleweshana, namba za simu zinawekwa kwa ajili ya kuelimishana. Lakini ukihitaji kwa masomo zaidi, unaweza ukafuatilia kupitia media hii ya The Final Warning TV. Baraza la Nicea 2025, maazimio ya kwenda kukamilisha umoja wa Kikristo. Ni sehemu ya sita ya siri hizi za siri zilizofichika. Ni nini tufanye katika wakati huu? Masomo mengi tumeelezwa katika masomo mengi yaliyotanguliwa, lakini ndio maana tunawasisitiza katika wakati huu ni lazima tufikie wakati wa kutafuta uzoefu wetu binafsi kati yetu na Kristo. Ni lazima tufikie kumtambua Mungu sisi binafsi. Usitegemee mchungaji, utaletewa mafundisho ambayo yanakuweka kuabudu sanamu. Usitegemee wainjilisti, soma mwenyewe Biblia inasemaje. Lakini tuzidi kuomba na kumsihi Bwana atutie nguvu. Kimsingi tumekaribia nyumbani, muda umekwisha. Dalili za nyakati zinaonyesha kabisa hatuna muda wa kupoteza. Usipoteze muda kuhangaishana na wale ambao wanadhani tuna muda. Muda haupo. Unaweza ukaona tu mwezi wa 10 si mbali, ni kesho kutwa tu. Wanaenda kujadili kitu gani na wataazimia kitu gani, lakini maazimio yao watatekeleza kwa namna gani? Hayo yote ni lazima tutafakari. Na ikiwa baraza hili lilianzishwa kwa sheria ya Jumapili, ndipo akakaa mezani, na nini kitafuata huko mbele? Hayo hatujui, lakini tuwe macho. Mungu awabariki wale ambao tumekuwa pamoja kupitia media hii ya The Final Warning TV, wale ambao tumesikilizana kutazamana. Ni wasii, sehemu ya 7 inakuja. Tuzidi kuombeana kwa ajili ya mambo mengi ambayo yatazidi kutusaidia kujifunza na ambayo yatatusaidia kuelewa kwamba tufanye nini kwa ajili ya kujiandaa na kile kitachojia ulimwengu. Basi tunapoenda kufunga somo letu, niwakaribishe wote wapendwa, tuweze kupiga magoti kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa safari yetu tuliyotembea pamoja. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, tunasema asante kwa wema wako na wa pekee. Umekuwa mwema kwetu kutufundisha siri hizi ambazo tumeweza kuziona. Tusaidie Bwana, tukajiandae kwa kile kinachojia ulimwengu. Wasaidie watoto wako ambao wamesikia ujumbe huu, endelea kutuvuta sote kwa moja. Wale ambao bado wanahitaji uelewa zaidi, tusaidie Bwana, tukaweze kujifunza kwa upana zaidi ya vile ambavyo umetueleza kupitia neno lako. Asante kwa sababu we ni mwema, asante kwa sababu ni mwaminifu. Utatupatia nafasi nyingine tena kujifunza yale ambayo yataendelea kutusogeza karibu na wewe. Ni kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen.
I stand amazed in the presence of Jesus the Nazarene, and wonder how he could love me, a sinner condemned unclean. How marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. He took my sins and my sorrows, he made them his very own. He bore the burden to Calvary and suffered and died alone. How marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my